Mechi kati ya Borussia Dortmund dhidi ya Newcastle usiku wa Jumanne ililazimika kusimama kwa muda baada ya mashabiki wa Borussia kurusha dhahabu feki na mifuko ya pesa bandia uwanjani huku akibeba bango lililosomeka "Hamjali kuhusu soka, mnachothamini ni pesa tu." Kitendo hicho cha mashabiki wa Borussia Dortmund kilitafsiriwa kimakosa kuwa huenda kiliwalenga wamiliki wa Newcastle kutoka Saudi Arabia, lakini ni wazi kuwa mashabiki walipanga kupinga mipango ya UEFA kutoka kutambulisha mfumo mpya kwenye ligi ya mabingwa kuanzia msimu wa mwaka 2024-25. Mfumo mpya utashuhudia ongezeko la idadi ya timu zitakazoshiriki katika hatua ya makundi kupanda kutoka 32 hadi 36, ikiwa ni mfumo unaolenga kunufaisha ligi kubwa kama Premier League ambayo inaweza kuingia mpaka timu tano kupitia mfumo huo mpya. Vilevile, baada ya kuwepo makundi nane yenye timu nne, mfumo mpya utahusisha ligi moja kubwa yenye timu zote 36. Kila timu itacheza dhidi ya timu 10 tofauti, ikiwa ni michezo mitano nyumbani na mitano ugenini. Timu nane bora zitafuzu moja kwa moja kwenye hatua mtoano 16 bora, huku timu zitakazomaliza kuanzia nafasi ya 9 hadi 24 zikichuana kwenye mtoano wa play-off ili kujihakikishia nafasi ya kutinga hatua ya 16 bora. Kuanzia hapo taratibu zitakuwa kama ilivyozoeleka na timu zitachuana mpaka zitakaposalia timu mbili zitakazocheza fainali. Hivyo bango hilo kutoka kwa mashabiki wa Dortmund lilipanga kupigana na dhamira ya UEFA kutanguliza ongezeko la faida ya kifedha badala ya usalama wa wachezaji na kuridhika kwa mashabiki.